Unajua siku zote kitu ambacho wadada hatuelewi, ukiona mwanaume hajawahi kukuposti kokote alafu unamposti, jichunge sana, kwa sababu unajua sisi wanaume wana uoga, wanatusoma. Huyu ni mtu ni wa namna gani, huyu mtu anakujaje kwangu. Kwa hiyo kitu ambacho watu hawaelewi kwamba vile ghafla pa unaweza kuwa unatamba naye kwenye mtandao, kumbe kuna mtu ambaye yuko moyoni kawekwa tu, wewe tu unahangaika huku, huyu ni wa kwangu, ni wa kwangu, ni wa kwangu. Mwisho wa siku unakuja kupata maumivu ambayo hukuyategemea. Kwa sababu mimi nakumbuka pia niliona alikuwa ameposti, lakini sasa jana nimekuja kuona hata pia baada ya kumpongeza hakuna alicho replay. Kwamba hapo ndo tujifunze watoto wa kike tusio warahisi kiasi hicho, kwa sababu hao ni watu wanaopita. Kwa sababu naamini Azizi sio Mtanzania, ataondoka.
Yeah,
Ehe. Kwa dada tupunguze ile kujirahisisha. Yaani we kila kitu kikiona we unacho. Kile kitu ni kibaya sana. Kibaya kwa kweli.
Okay. So, kwa hiki kilichotokea kinakufunza kwamba tusiwashobokee wachezaji
sana, kwa sababu wenyewe wana maisha yao, wana familia zao, huku anakuja kutafuta tu. Mimi sidhani kama kuna mchezaji ambaye atasema kwamba hana mahusiano au hajaoa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wote wana mahusiano, wana familia zao, wamekuja tu kupambana, wapate chochote kitu, walishe familia zao na maisha yaendelee.